Niendelee kutoa rai kwa waajiri wote nchini kuendelea kukitumia Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania katika kuwajengea uwezo watumishi wao katika kozi mbalimbali zinazotolewa na chuo, zikiwemo mafunzo msasa ya awali na elekezi kwa waajiri wapya kwa maana ya induction courses, mafunzo ya kujiandaa kustaafu, mafunzo ya usimamizi wa ofisi, mafunzo ya usimamizi wa nyaraka kwa njia ya TEHAMA kwa maana ya electronic record systems, mafunzo ya OPRAS, mafunzo ya maadili na huduma bora kwa mteja, pamoja na mafunzo mengine mengi. Jambo hilo la kukitumia Chuo cha Utumishi wa Umma kwa mafunzo liende sambamba na kuwahimiza waajiri kuwagharamia watumishi hawa wa taasisi zao ili waweze kushiriki mafunzo maalum kwa maana ya review classes ya kuandaa watumishi hao kufanya mitihani ya utumishi wa umma kwa maana ya public service examinations, ambayo ni mitihani ya lazima kwa watumishi wa umma kulingana na kada zao. Kwa hiyo hili ni agizo wala sio ombi, na tumekuwa tukilisema mara nyingi, na tunaandaa waraka maalum kwenda kwa waajiri wote nchini kwamba kabla mwajiri hajaajiriwa ndani ya serikali lazima apite kwenye chuo chetu cha utumishi wa umma kupikwa nini maana ya kuwa mtumishi wa serikali. Na hii ni by compulsory, by order, wala sio ombi, kwa sababu tunataka watumishi wa serikali wote tuimbe wimbo mmoja, nini maana ya kuwa mtumishi wa umma. Kwa sababu hakuna maisha, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kwa hiyo unapokumbana na changamoto lazima uangalie ni jinsi gani ya kutatua zile changamoto endapo ni za kweli. Kama sio za kweli, just ignore. Unaelewa? Changamoto unaweza kukumbana nazo sio za kweli. Sasa kama sio za kweli unahangaika nazo za nini? Just ignore. Kama ni za kweli lazima uangalie jinsi gani ya kuzitatua ukiwa kama mtumishi wa serikali. Ndio maana kwenye kozi zingine wanasema unafanyaje kazi katika mazingira, wanaita crisis management. During crisis management, how do you solve those problems? Are you a problem solver? Usiwe mtu wa kukata tamaa. Kukata tamaa pia ni dhambi. Na hata ukiridhika kwamba nimemaliza hapa diploma, mimi nina PhD, lakini PhD yangu nimegraduate mwaka jana tayari, nikiwa waziri, nikiwa mbunge. Elimu haina mwisho.
Na mimi kwa niaba ya bodi nikushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Waziri na Waziri mwenye dhamana wa Ofisi ya Rais Utumishi kwa jinsi ambavyo kwa kweli mmekuwa mkikisaidia chuo hiki vizuri kabisa. Pale tunapowaomba hamjawahi kuwa nyuma, mmekuwa mbele siku zote kuhakikisha kwamba chuo hiki kinatekeleza majukumu yake vizuri. Na sisi kama bodi tukuahidi tutaendelea kusimamia chuo hiki kwa ufanisi ili mafanikio hayo unayoyaona yazidi kuwa bora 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 zaidi.
Ile tunategemea kuongeza tena huku kwa siku zijazo. Hivyo leo pengine wote wanaonisikia, karibuni sana Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, chuo kizuri chenye manufaa makubwa katika utumishi wa umma.
Kwa kweli mahusiano baina yangu mimi na Chuo cha Utumishi wa Umma yako vizuri sana, na hata alisema kipindi cha janga la corona tumeshirikiana nao vizuri sana. Mnao watu ambao ni wasikivu, ambao kwa namna nyingine kweli wana reflect Chuo cha Utumishi wa Umma, viongozi ambao ni wasikivu na wako tayari kuweza kushirikiana na viongozi wengine wa serikali.